Tuingie kwa moja wa watu ambao wanamzungumzia Mheshimiwa Jalango. Wanasema ni comedian, natakiwa aache.
Ah, Jalango nani amemmiss Mwakideu?
We,
Mwakideu amemmiss kwa Uone wewe Wewe uone siku hizi show ya Mwakideu haitambi.
Mheshimiwa huyo Lang'ata. Ni kweli.
Sasa hii show yenye inatamba ni ya hawa vijana wawili wa nini hawa na sio show ya jioni ya asubuhi. Sio show ya asubuhi, ni ya jioni. Tumemiss Jalango kwenye radio. Sisi tunamiss hapo, ndio destiny yake iko. Arudi kabisa kwenye radio.
Aache siasa.
Sasa okay, mtu akikuuliza Jalango amefanya nini utamwambia nini?
Zero
Unajua, acha nikwambie kitu. Acha sasa nikuwe serious. Kuna kitu watu wanajaribu kucompare Jalango na Sifuna. Ukicompare Jalango na Sifuna unafaa kuwa compare on two matrices. Matrix number one unafaa kumcompare on legislation. Matrix number two unafaa kumcompare on oversight. On legislation tumeona kazi ya Sifuna akiwa bunge. Yaani leo ukiingia tu kwa mtandao wote wa kijamii utaipa hapo Edwin Sifuna, klipu zinashuka kama milioni 1 za Sifuna akiongea bungeni.
kama 20. Yeah.
Hiyo ni mambo ya legislation. Ukiingia kwa mtandao utype Sifuna akiwa kwenye committee ya oversight, Public Accounts Committee, waki oversight governors, klipu zinashuka. Nataka leo uingie kwa mtandao utype Jalango uone kama klipu zenye zinashuka za Jalango ni za redio. Akiwaambia watu sanitize. Alafu umeona YouTube channel yake imelala ujue.
Yeah.
YouTube channel yake imelala. I think anafaa kurudi tu.
Ahamie huko.
Unajua alikuwa anatuchangishia watu pesa. Unaona Obinna anajaribu lakini Obinna bado hajafika. Jalasa angerudi, deni ya Kioko sasa tungekuwa tushalipa. Hiyo pesa yenye Kioko anadai sijui Machakos County.
Yes.
Tungekuwa tushamchangia yote imejaa. Milioni 12 ni nini? Jalasa akirudi akae kwa YouTube channel yake hapo. Aseme tu sanitize. Tunatoa hela. Arudi by the way, tumemiss. Tumemiss kwenye tasnia. Unajua sisi ni wanatasnia. Tumemiss ile vibe yake nini. Atoke kwenye siasa huko hawezani.
Nani atakuwa rais mwaka 2027?
Kwa sababu unajua kulikuwa na force mbili, kulikuwa na force ya United Opposition na hii force ya two term, lakini sasa kuna force nyingine, sisi ndio Sifuna. Sasa hiyo swali ukiniuliza mwezi wa 8 nitakujibu.
Kwa hivyo bado darubini haijaonyesha chochote.
No, unajua ina depend kama Sifuna atasimama kuwa rais ama atasapoti mtu. Lakini mimi kitu kenye niko sure Sifuna asimami senator 2027. Hata kama anasema anasimama senator Nairobi, niko sure asimami senator.
Kweli?
Hawezi, ni mkubwa kuliko senator. Sifuna sasa ni mkubwa kuliko senator wa Nairobi. Wewe ana deserve kusimama kuwa rais. Ama asimame basi akuwe naibu wa rais, asupport Kalonzo. Tunataka mtu ambaye anatutetea hata kama wataanguka, warudi watutetee. Sisi tunahitaji, unajua Raila, si unajua Raila alikuwa mkubwa sana. Raila by any chance angekuwa ashaikuwa rais wa hii nchi. Umenipata? Lakini Wakenya walikuwa wanamwangalia wanaona huyu tukimpea kiti nani atatutetea? Umenipata? Na hiyo ndio spirit ya Sifuna.
Kuna clip.